بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Leo tuko kwenye darsa ya tafsiri ya Al-Qur'an Al-Karim, tukiwa tuko kwenye juzuu ya 29 kama inavyofahamika juzuu ya Tabarak, na leo tutaanza Suratul Qalam, yani Nun wal qalam wama yasturun. Suratul Qalam ni katika sura za Makka, ni sura katika sura za Makka, isipokuwa baadhi ya ahlul ilmi wanasema sura aya zake zote ni za Makka isipokuwa kuanzia aya ya 17 mpaka aya 33 zimeshuka Madina, ikiendelea aya 34 mpaka 49 za Makka, isipokuwa aya 50 ni ya Madina. Kwa ndani ya sura hii kuna aya ambazo ni madaniya, kwa maana zimeshuka Madina. Suratul Al-Qalam imeteremka baada ya Suratul Alaq. Suratul Alaq inafahamika eh? Ukitazama watu wengine mashini hivi, na maana kuna watu hawajui Suratul Alaq ni sura gani. Kielekea hivi watu wana machini, ili sije kumwambia sema wewe Suratul Alaq ni Iqra, sawa. Kwa hiyo sura hii imeteremka baada ya Suratul Alaq, lakini Suratul Alaq aya zake za mwanzo kabisa tano ndio sura, ndio aya za mwanzo, kwa zilizobakia tuseme. Sura hii katika taratibu ya al-Mushaf ni sura ya 68. Hii ukisoma tu kwenye misahafu utaona imeandikwa ni sura ya 68. Lakini katika raqmu nuzul, yani nuzul sasa kuteremka, hii ni sura ya pili. Hivi ndivyo inavyosemwa na wanawachuoni. Allah subhanahu wa ta'ala ameianza sura hii na hurufu alhijaa au harfu min hurufi alhijai, pia zinaitwa alhurufu almuqatta'a, na wanawachuoni wana maelezo mengi katika hilo, lakini hakuna tofauti baina ya nun na qaf na sad na alif lam mim. Ahsanu ma qila fiha, kauli iliyo nzuri zaidi katika zilizosemwa kwenye kauli katika herufi hizo, annaha isharatun ila ijazi alquran, ni ishara ya ijaz, kuwatopea watu Qur'an juu ya kushinda kwa Qur'an. Fa innahu muallafun min hadhihi alhuruf, kwa sababu Qur'ani imepandanishwa kutokana na herufi hizi allati ya'rifunaha, ambazo wanazijua Waarabu, wayataallafu minha kalamuhum, na yanapangika kutokana na herufi hizo maneno yao. Wa ma'a dhalika la yaqdirun, wa ma'a dhalika la yaqdirun ala an ya'tu bi suratin min mithlihi, pamoja na hayo yote kwamba ni maneno kama wanaoyatamka wao kwa mpangilio wa herufi zake, Lakini wao pamoja na ufasaha wao hawawezi kuleta japokuwa sura moja tu mfano wake. Wahum aimmatul bayan, na hali ya kuwa wao ni maimamu katika albayan, katika ufasaha, wa umara'ul balagha. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia nun walqalam, ninaapa kwa kalamu, ninaapa kwa kalamu. Lakini kumesemwa pia kauli nyingine isiyokuwa hizo. Kuna baadhi ya wanawachuoni hutafsiri maana ya nun. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake akasema waqila almuradu biqawlihi nun hutun adhim, pamesema kwamba makusudio ya neno nun ni samaki mkubwa. Nun maana yake ni samaki mkubwa. Ala tayari almai alazim almuhit, alikuwa katika mkondo mkubwa wa maji ambayo ni muhit, albahru almuhit. Wa huwa hamilun lilaradina as-sab'i, na yeye ndiye alizibeba ardhi saba. Kama qala al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, asema kama alivyosema al-Imam Abu Ja'far Ibn Jarir, akataja kauli riwaya zilizokuja kutoka kwa Ibn Jarir. Ibn Jarir asema hadathana Ibn Bashar Muhammad, sio? قال حدثنا يحيى قال حدثنا سفيان وهو الثوري قال حدثنا سليمان وهو الأعمش عن أبي ظبيان عن ابن عباس رضي الله عنهما قال أول ما خلق الله القلم، kitu cha kwanza alichokiumba Allah ni alqalam. Qala uktub, akasema Allah kuiambia kalamu andika. Qala wama aktub, kalamu ikasema niandike nini? Qala uktubu alqadar, Allah akasema andika qadar, yani makadirio. Fajara bima yakunu min dhalika alyawm ila yaumi qiyami saa, ikapita kalamu kwa yale yatakayokuwa kutoka siku hiyo mpaka siku ya kusimama kiyama. Thumma khalaqa an-nuna, kisha akamuumba samaki. Wa rafa'a bukhara alma, na akanyanyua ule mvuke wa maji. Fafutiqat minhu as-sama'u, ikapasuliwa kutoka kwenye mvuke ule mbingu. Wabusitatil ardu, na ikatandikwa ardhi ala dhahri nun, juu ya mgongo wa samaki. Fattaraba an-nunu famadat al-ard, nuni samaki yule akatikisika, ikabetuka ardhi. Fauthbitat biljibal, ikathibitishwa ardhi kwa majabali. Fa innaha latafkharu ala al-ard, na hakika hayo majabali yanajifakharisha juu ya ardhi. Akataja riwaya nyingine na nyingine na nyingine kwamba kuna katika wanawachuoni wanaosema kwamba muradi wa an-nun huwa al-hutu al-azim hamilun lil-aradina as-sab', ni samaki mkubwa ambaye amebeba ardhi saba. Ukitaka uhakiki wa hilo unaweza kurejea katika tafsiri ya Ibn Kathir, alafu ukazihakiki riwaya, je zimethibiti au la. Lakini as-sawab ni kwamba nuni hapa ni katika hurufu al-hija min al-huruf al-muqatta'a, wa ahsanu ma qila fiha kama qulna annaha isharatun ila i'jaz al-Quran. Hadha huwa ahsanu ma qila fi hadhihi al-huruf. Barakallahu fikum. Wal-qalami, ninaapa kwa kalamu. Wal-qalami, ninaapa kwa kalamu. Wa huwa al-ala, kalamu ni ile ala ya kuandikia, na hapa ni ismu jins, fayashmalu kulla qalam, itakusanya kila aina ya kalamu. Yuktabu bihi fi samai wal ard, ambayo huandikiwa kwa kalamu hiyo mbinguni na ardhini. Wa afdalul aqlami alqalamu alladhi kutibat bihi almaqadir, na kalamu iliyo bora zaidi ni ile kalamu ambayo imeandikwa kwayo maqadir. Kadhalika walqalamu alladhi yuktabu bihi alwahyu, kalamu ambayo huandikwa kwa kalamu hiyo wahi. Kwa hiyo walqalam, ninaapa kwa kalamu. Wama, ma hapa na hamna isipokuwa ni maana mausula. Wama yasturun, wama yasturun, na kile wanachokiandika malaika. Wama yasturuna wa humul kataba, na kile wanachokiandika malaika. Ay walladhi yasturunahu, Ay yaktubunahu. Kwa inakuwa tarjihi hapa ni ma mausula na sio masdaria, kutafsiri alqalam bilkitaba, kwa sababu pia iko tafsiri hiyo na maandishi, kwa sababu imekuja walqalami, na ninaapa kwa maandishi pia imekuja hivi, yani walkitaba, na kuandika kile wanachokiandika. Kwa hiyo ikiwa wama yasturun ikawa ma masdaria, haitafaa hiyo tafsiri hiyo. Ma anta, hukuwa wewe, almuqsamu bihi, sio almuqsamu kwanza. Almuqsamu bihi thalathatu ashya, vitu alivyoviapia hapa Allah subhanahu wa ta'ala ni vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni alqalam, na kitu cha pili ni alkitaba, na kitu cha tatu ni almaktub, kalamu na kuandika na chenye kuandikwa. Wa hadha qasamun adhim. Na almuqsamu alayhi pia thalathatu ashya kama tutakavyoona. Jambo la kwanza, ma anta, hukuwa wewe Muhammad. Ma anta, hukuwa wewe Muhammad, bini'mati rabbik, kwa sababu ya neema za Mola wako, au kwa sababu ya kuneemeshwa na Mola wako. Neema kwa maana in'am, bisababi in'ami llahi alayk, kwa sababu ya kuneemeshwa na Mola wako, binubuwati warisalati walwahi, kuneemeshwa na Mola wako kwa kupewa utume na risala na wahi. Hukuwa wewe Muhammad kwa sababu ya kuneemeshwa na Mola wako, bimajnun, ni mwenda wazimu. Yani hukuwa wewe ni mwenda wazimu kwa sababu ya vile alivyokuneemesha wewe Mola wako. Lasta kadhalika kama yaqulu al-kuffar. Kwa alba'u inakuwa litaakidi an-nafi, ba'u ya taakidi an-nafi. Wama anta, na hukuwa wewe Muhammad, bini'mati rabbika, kwa sababu ya neema ya kuneemeshwa na Mola wako, bimajnun, ni mwenda wazimu. Hukuwa wewe kwa sababu ya kuneemeshwa na Mola wako ni mwenda wazimu. Ile bau ya kwanza ni sababia, na ile ya pili ni ya taakidi nafi. Kwa hiyo bau hii itakuwa ni bau ya taakidi. Wa ba'dama walaysa jarra bal khabar, ndio hii sasa. Wa ba'dama walaysa jarra bal khabar, na baada ya ma na laysa imejurisha ile bau khabar, lakini kwa mahali rafi. Wama anta bini'mati rabbika, bini'mati rabbika bimajnun, wama anta bimajnun. Sawa, kwenye bao imekuja kwa ajili ya taakidi ya nafi. Hukuwa wewe kwa sababu ya kuneemeshwa na Mola wako ni mwenda wazimu, kwa sababu wao walikuwa wakimuita Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni majnun. Tutasoma katika sura hii hii Allah subhanahu wa ta'ala akiwaelezea makufari anasema, yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka biabsarihim lamma sami'u dhikra wa yaqulun innahu lamajnun, wanasema kwamba yeye Muhammad ni majnun. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kauli yao. Waqalu ya ayuha alladhi nuzila alayhi dhikru, na walikuwa wanasema, wamesema ewe yule ambaye imeteremshwa juu yake Qur'an, innaka la majnun, hakika wewe ni mwenda wazimu. Kwa hiyo walikuwa wakisema kumuita Mtume swalla sallam kuwa ni wazimu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anamkanushia wazimu Mtume. Kwa hiyo hii inaitwa at-takhliya, kumsafisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu itakuja tahliya. La, wa inna laka, na hakika una wewe Muhammad, la ajran ghaira mamnun, ujira usiokatika. Wa inna laka, na hakika una wewe Muhammad, la ajran, ujira, thawaban adhiman min indi Allahi ta'ala ala ma ballaghta min ar-risala, una wewe ujira mkubwa kutoka mbele za Allah jalla wa ala kwa sababu ya vile ulivyofikisha risala. Wama sabarta ala adha qaumika albaligh, na vile ulivyofanya subra juu ya udhia wa jamaa zako. Kwa una ujira wewe, ghaira mamnunin ay ghaira maqtu'in, ghaira mamnunin ay ghaira maqtu'in, usiokatika, kwa maana ajrun daimun mustamir, wa huwa kadhalika. Mpaka leo ajri ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama Inaendelea kwa sababu ikiambiwa adallu ala alkhairi kafa'ilihi, mwenye kufahamisha khairi ni kama aliyeitenda. Tayib, haya khairi gani utaifahamisha hajaifahamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo ajri yake ni yenye kuendelea. Wa inna laka la ajra, na hakika una wewe ujira, ghaira mamnun, usio katika. Wa innaka, na hakika wewe Muhammad, la ala khuluqin adhim, uko juu ya tabia tukufu, uko juu ya tabia tukufu. Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha alikuwa akiulizwa hina suilat an khuluqihi sallallahu alayhi wasallam, alipoulizwa kuhusu tabia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqalat kana khuluquhu alquran, au itakuwa kana khuluquhu alquran. Sawa, hadithi imekuja kana khuluquhu alquran, sikana ismu yake na habari yake, yani kana alquranu khuluquhu. Vipi hiyo? Habari yake ni jumla. Kana khuluquhu alquran, sawa. Kwa hiyo ni jumla ismia, mubtada na khabar, jumla sughra, khabar ya jumla kubra. Kana alquranu huwa khuluquhu, ndio tabia yake. Kwa hiyo mubtada na khabar ndio khabari ya mubtada al-kubra pale. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia tukufu, na ndio maana akasema sallallahu alaihi wa alihi wasallama, innama bu'ithtu liutammima salih al-akhlaqi, katika lafzi makarim al-akhlaqi, nimetumwa mimi kwa ajili ya kutimiza tabia njema. Kwa hiyo ukiangalia al-muqsamu bihi pale ni tatu: alkitab, alqalam, walkitab, walkitaba, walmaktub. Na almuqsamu alayhi pia ni tatu hapa: nafyu aljunun wa thubutu alajri ad-daim wa madha wa thubutu au kaunuhu kamila alkhuluq, na kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mkamilifu wa tabia tukufu. Wa inna laka la ajran ghayra mamnun, na hakika una wewe Muhammad ujira usiokatika au malipo yasiyokatika. Wa innaka la ala khuluqin adhim, na hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia tukufu. Fasatubsiru, basi punde utaona. Fasatubsiru, basi punde utaona. Tusema alfau hiya alfasiha, fasiha lifsahiha an mahdhuf, yani ikiwa idha kana al-amru kama dhukir, jambo likiwa kama lilivyotajwa, min tanzihika anil junun, kwa kule kutakaswa kwako na wazimu, wa wa'dika bithawabi, na kuahidiwa kwako kwa thawabu, washahadati laka bil khulqi alazim, na kushuhudiwa wewe kuwa na tabia tukufu, basi fasatubsiru, utaona punde utaona. Yani utaona nini? Kwa maana satathbutu au sayathbutu kadhibuhum alayka, utathibiti ule uongo wao unaokuzulia juu yako. Fasatubsiru, basi punde utaona. Wayubsirun, na hao makafiri pia wataona. Biayikumul maftun, ni nani kati yenu ni mwenda wazimu? Ni nani kati yenu ni mwenye wazimu? Biayikumul maftun, almurad bil maftun aljunun, almurad bil fitna aljunun, kwa ni ismu maf'ul yuradu bihi almasdar. Biayikumul maftun, ni nani kati yenu ni mwenye wazimu? Kama nilivyosema, almaisur bimaana alyusr, bimaana alyusr, walmaqul bimaana alaqli. Ndio imekuja hata idha lam yatruku li'idhamihi lahman wala lifuadihi maqula, ay wala lifuadihi aqla. Kwa hiyo maftun kwa maana ya fitna, na hapa ina maana ya junun. Ni nani kati yenu ni mwenye wazimu? Ni wewe au wao? Kwani mpaka hivi sasa kwa Muislamu haijamdhihirikia kwamba wale walikuwa ndio wana wazimu, hawakuwa na akili za rushdi za kuongoza katika haki. Kwa hiyo jambo limebainika na Allah subhanahu wa ta'ala ameliahidi hilo, Likawa kama lilivyokuwa. Watu wote wakabainikiwa na risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wakakubali watu, wakaingia katika dini ya Allah makundi makundi. Waliokataa wamekataa tu, lakini watu wamefahamu kwamba Muhammadun Rasulullah haqa, wamelifahamu hilo. Kwa hiyo maneno ya kina Abu Jahli, maneno ya kina Abu Lahabi, ya kina Umayya bin Khalaf al-Jumahi, wa kina Al-Walid ibn al-Mughira al-Makhzumi na wengine wote ni maneno ya kipuzi tu, hayana maana yoyote. Lakini maneno yaliyokuwa akiyazungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo maneno ya haki. Inna rabbaka, hakika Mola wako, inna rabbaka, hakika Mola wako, huwa a'lamu, yeye ndiye anayemjua zaidi, biman dhalla an sabilihi, aliyepotea akaiacha njia yake. Biman dhalla an sabilihi, aliyepotea akaiacha njia yake. Mola wako ndiye anayemjua zaidi. Inna rabbaka huwa a'lamu, hakika Mola wako, itakuwa huwa ni dhamiru fasli hapo, la mahalla lahu min al-i'rab. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi, hakika Mola wako ndiye anayemjua zaidi aliyepotea akaiacha njia yake. Wa huwa a'lamu bilmuhtadin, na yeye ndiye anayemjua zaidi aliyeongoka. Nani yuko katika uongofu, nani mpotofu? Allah subhanahu wa ta'ala yeye huwajua zaidi watu. Pia imesema biman dhalla an sabili, ay an dinihi, aliyepotea akaiacha dini yake. Wa huwa, na yeye Allah, a'lamu bilmuhtadin, anamjua zaidi aliyeongoka. Wa humul mu'minun almustajibun lida'wati rasuli sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo katika aya hizi kuna bishara wa tasliya linnabii sallallahu alayhi wasallam, kuna bishara na kuna kumliwaza mtume sallallahu alayhi wasallam. Pia kuna alwaidu watahdidu lilmukadhibin, kuna makamio makali na vitisho kwa wenye kukadhibisha, na pia anatuthibitishia kwamba wenye kumkadhibisha mtume sallallahu alayhi wasallam na kumtusi mtume sallallahu alaihi wasallam, wao ndio wanaostahiki zaidi wasifu huo wa matusi yao. Kama ni jununi, wao ndio wana jununi, wazimu wanao wao, na si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ni ishara juu ya ukweli wa Qur'an na ukweli wa habari zake katika mambo ya ghaibu, pale Allah subhanahu wa ta'ala haithu absara aljami', amewaonyesha watu wote dhuhura an-nabii sallallahu alayhi wasallam ala a'daihi, kushinda mtume sallallahu alayhi wasallam akawa dhidi juu ya maadui zake, wa intishari dinihi sallallahu au intishara dinihi sallallahu alayhi wasallam. Kisha anasema Allah subhanahu wa ta'ala, alfa'u litafri' fala tuti'il mukadhibin. Fa'u hapa ni ya tafri'i, yani fa'u ya tafri'i hiya allati yakunu alkalamu as-sabiqu 'alayha illatan lillahiq, maneno yaliyotangulia juu yake ni sababu ya maneno yaliyofuata. Kwa hiyo ikija fa'u pale, naambiwa fa'u hii ni ya tafri'i, ya kutolea tanzu, kama vile maneno haya sasa yamezalikana na yale yaliyopita, ndio inaitwa alfa'u litafri'i, kwa sababu kilichokuwa baada yake au kile ambacho kimetangulia ni illa kile kinachokuja. Fala tuti'il mukadhibin, basi usiwatii wenye kukadhibisha haki. Fala tuti'il mukadhibin, basi usiwatii, yani kama an'amna alayka bin-nubuwati war-risalati wa wa'adnaka bil-ajri al-'azim wa athnayna alayka bil-khulqi al-'azim fala tuti'il mukadhibin, basi usiwatii wenye kuikadhibisha haki. Alladhina kadhabuk, ambao wamekukadhibisha wewe Muhammad. Waddu, wanatamani, wametamani, waddu wanatamani, lau tudhihinu, lau ungekuwa laini kwao, lau tudhihinu, lau ungelikuwa laini kwao. Waddu ahabbu watamannau, Wamependa na wametamani. Kwa hiyo wanatamani lau tudhinu, lau masdariya, ay tamannau lau tulayinuhum wa tusani'uhum, lau wewe ungewafanyia ulaini, bitarki ma anta alayhi, kwa kuacha yale ambayo wewe uko nayo, au baadhahu au baadhihi, au kuacha baadhi yake, mimma la yardunahu, katika yale ambayo wao hayawaridhishi, hawayaridhii. Fayafaluna ma'aka mithla fi'lik, wakafanya pamoja nawe mfano wa vitendo vyako, wanatamani hilo. Fatalinu lahum, ukawalaini kwao, wayalinuna lak, na wao wakawalaini kwako. Na asli ya almudahana ni almulayana. Mudahana maana yake ni kule kufanyiana ulaini, walmudarat fima la yanbaghi, ndio almulayana. Kwa waddu law tudhinu, wanatamani lau ungelikuwa laini wewe kwao, fayudhinun, na wao wawe laini kwako. Ina maana sababia, fa idhanuhu sababun liidhanihim. Kwa hiyo kule kuwa laini kwake Mtume swalla salam ndio sababu ya wao kuwa laini. Wataka wewe uwe laini kwao na uwatii katika mambo yao, na wao wakufuate. Walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Kwa hiyo wao wanataka hivyo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akampa thabati mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wala tuti kulla halafin mahinin, wala usimtii kila aliye mwingi wa kuapa, mahinin, aliyeduni. Wala tuti kulla halafin, ay kathiru alhilf fi alhaqi walbatil, mwingi wa kuapa katika haki na batil. Hakuna katika moyo wake kumwadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala wala majina yake, muongo sana. Kwa hiyo anataka kuapa kuthibitisha kile anachokisema. Mahinin min almahana, alkhasisu an-nafs, daniyul himma, mtu duni. Kwa hiyo ni sifa muwaddiha li halaf, fakullu halafin mahin, tusema sifatun kashifa. Hammazin, yani kathiru alhamz walaibi linnas. Hammazin, msengenyaji mno. Hammazin, msengenyaji mno, kazi yake kuwataja watu kwa aibu. Mashaim binamim, mwenye kwenda kwa uchonganishi. Binamima, namima maana yake ni kuchonganisha watu. Fanamim masdar namma kanamima, wa hiya as-si'aya was-sa'aya wal-ifsad baina an-nas, wal-ifsad baina an-nas, na kufanya uharibifu baina ya watu, achukua maneno ya huku wayapeleka huku. Kwa hiyo yeye ni hammaz, mwingi wa kutia aibu, kwa maana msengenyaji. Mashai, mwenye kwenda binamimin, kwa uchonganishi. Manna'in lilkhairi, mwenye kuzuia mno khairi. Manna'in, kwa sababu ni sigha mubalagha. Shadidul bukhli bil mal wal khairi, ni bakhili mno, mwenye kuzuia mno khairi. Mu'tadin, mwenye kuchupa mipaka. Mu'tadin, mwenye kuchupa mipaka, yani lihududillah, fayatajawazu almubah ila almamnu'. Wa mu'tadin ala alkhalqi bidhulmi, fajama baina at-ta'addi lihududi alkhaliq wal-i'tida'i ala alkhalq. Kwa mu'tadin, mwenye kuchupa mpaka. Athimin, mwenye madhambi mno. Athimin ay kathiru al-ithm, al-ithm bifi'li al-muharramat. Utullin ba'da dhalik, utullin, msusuavu wa moyo. Utullin, msusuavu wa moyo, yani ghalidhin jafin fadhi alqalbi, ndio maana ya utul, msusuavu wa moyo. Baada dhalika, baada ya hayo yote, baada dhalika, baada ya yote hayo, baada ya hayo yote, zanimun, ni mtoto wa zinaa. Aida'iyun fi qaumihi, ni mtu aliyepachikwa kwa jamaa zake. La aba lahu yu'rafu, hana baba anayejulikana. Walakinahu multahiqun bilqaumi walaysa minhum kazanama zaida, kama ile vile vinyama vyenye kuning'inia vile azanama, wa hiya allahmatu almutadalliya Fi udhuni au fi halqi alma'iz, inaitwa azanama, vile vijinyama. Kuna baadhi ya mbuzi wana vijinyama vya ninginia hapa katika koo, zaitwa zanama. Kwa kitu kimezidishwa pale, hakipo, si mahala pake. Zanim ndio maana yake, min azanama, wa hiya allahmatu almutadalliya fi halqi madha alma'iz au alma'iz wa udhuniha. Kwa ndio wanasema anatukanwa hapo mtu kikweli kweli tena, utulli, msusuavu wa moyo. Baada dhalika, baada ya yote hayo, zanim ni mtoto wa zinaa, mwana haramu. Da'iyun fi dhalik na fi qaumihi la aba lahu yu'raf, ni mtu aliyepachikwa katika nasab. An kana dha mali wa banin, anajiona kuwa yeye ni mwenye mali na watoto. Unaweza kutafsiri hivi, anajiona kwa kuwa yeye ni mwenye mali na watoto. An kana dha mali wa banin, anajiona kwa kuwa yeye ni mwenye mali na watoto. Idha tutla alayhi ayatuna, zinaposomwa juu yake aya zetu. Idha tutla alayhi ayatuna, zinaposomwa juu yake aya zetu. Qala asatirul awwalin, anasema hizi ni hekaya za watu wa kale. Akisomewa aya za Qur'an anasema hivyo ni vigano tu, ni asatiru, hikayatul ghabirin, ka hadithi alf laila wa laila. Sawa, sema kama vile hadithi za alf laila wa laila tu, basi story. Hata mimi naweza kuleta zangu. Zanimun laysa yu'rafu man abuhu baghiyul ummi dhu hasabin laim. Zanimun ni mtoto wa haramu, mtoto wa zinaa. Laysa yu'rafu man abuhu, hajulikani ni nani baba yake. Baghiyul ummi, mwenye mama kahaba. Dhu hasabin laim, mwenye nasabu duni kabisa, ndio maana ya al-laim. Allahu almusta'an. Wa anta zanimun nita fahiya fi ali hashimi kama nita khalfa ar-rakib al-qadh al-fard. Zanim an kana dha mali wa banin, anajiona kwa kuwa yeye ni mwenye mali na watoto, anajiona akajivuna. Kauli nyingi amezitaja Ibn Kathiri hapa. Nasema Ibn Kathiri, wal aqwalu fi hadha kathiratun, na kauli kuhusiana na masala ya zanim ni nyingi. Watarji'u ila ma qulnahu, na zinarudi kwenye yale tuliyosema. Wa huwa anna zanima huwa almashhuru bisharri, kwamba zanim ni yule aliyetangaa kwa shari. Lalladhi yurafu bihi min baini nnas, ambaye hujulikana kwa hiyo shari kati ya watu, kwamba fulani muovu. Wa ghaliban yakunu da'iyan walada zina, na ghalib mtu namna anakuwa ni mtu wa kupachikwa kwenye nasabu, mtoto wa zinaa. Fa innahu fil ghalibi yatasallatu ash-shaytanu alayhi, kwa sababu mtu kama huyo ghaliban shaytani huwa umtawala juu yake. Ma la yatasallatu ala ghairi, kwa kiasi ambacho hasalitiwi shaytani juu ya mwingine. Mpaka wengine wakafikia kusema la yadkhulul jannata waladu zina. Unasemaje hadithi hiyo? Ma dhanbuhu? Hadith mawdhu', sio? Allahu almusta'an. Sasa akasema ankana dha mali wa banin idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin. Wanawachuoni wakawa wametaja kauli nyingi kwamba aya hizi zimeshuka kwa fulani kwa fulani, lakini wengi wameipa nguvu kauli ya kwamba aya hizi zimeshuka kwa Al-Walid ibn al-Mughira al-Makhzumi, ami yake Amr bin Hisham al-Makhzumi, Abu Jahl, ami yake Abu Jahl na baba yake Khalid ibn al-Walid. Wanasema kwamba aya hizi zimeshuka kwa ajili yake, na yeye ndiye ambaye zimeshuka kwake Zile aya katika Suratul Mudaththir, dharni waman khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda. Wanasema aya hizi ndio zile kama zile zimeshuka kwa ajili ya huyu Al-Walid ibn al-Mughira. Wallahu a'lam. Sanasimuhu ala al-khurtum, tutamtia kovu juu ya pua yake. Sanasimuhu ala al-khurtum, tutamtia kovu ala al-khurtum, juu ya pua yake. Shay'un la yufariquhu akhiru ma alayhi, akhira ma alayhi, sima ala anfihi, tutamtia kovu kwenye pua yake. Inna balawnahum, kaendelea sasa. Sanasimuhu ala al-khurtum, tutamtia kovu yeye juu ya pua yake. Inna balawnahum, hakika sisi tuliwapa mtihani wao watu wa Makka. Tumewapa mtihani, tumewapa neema za mali na watoto. Inna balawnahum, hakika sisi tumewapa mtihani wao, tumewajaribu wao. Hakika sisi tuliwapa mtihani wao watu wa Makka. Kama balawna ashab aljahim, kama tulivyowapa mtihani watu wenye shamba. Kama balawna ashab aljanna. Kwa alkafu fi mawdhi nasbi natu limasdar mahdhuf. Balawnahum balaan kabalaina ashab aljanna, tumewapa mtihani wao, tumewatia wao mtihani, tumewajaribu wao kwa mtihani kama kujaribu kwetu kuwajaribu watu wenye shamba. Hapa aljanna kwa maana albustan alkathiru alashjar. Janna si pepo hapa, janna hapa kwa maana ya shamba, bustani. Li'annahu yujinnu ma bidakhili, kwa sababu linamfunika yule aliyeko ndani, ay yukhfihi. Sawa, kama tulivyowapa mtihani watu wenye shamba, idh aqsamu, wakati walipoapa, la yasrimunnaha musbihin, kwamba watalivuna hali ya kurauka asubuhi. La yasrimunnaha, as-sarmu qat'u thimar, ni kuyavuna yale mazao. Musbihin, wakati wa asubuhi, yani hali ya kurauka asubuhi. Tutakwenda asubuhi asubuhi sisi tukavune. Wala yastathnun, na wala wasivue kwa kusema insha Allahu, kwa maana lam yaqulu insha Allahu, wameazimia kwamba kesho sisi tunakwenda asubuhi asubuhi kuvuna, lakini hawakusema insha Allah. Wala yastathnun, na wala wasivue kwa kusema insha Allahu. Mtu aweza kusema akafanya jambo lake hakuna insha Allah, sema tu tafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, basi insha Allah atakumbuka insha Allah baadaye, baada ya kuwa hakufanikiwa. Ni watu wa mji gani? Hawakutajwa kwamba ni watu wa mji gani, kijiji gani, ilitokeaje, halikutajwa hilo. Kwa hiyo sisi hatuna haja ya kutaka kujua kwamba hao walikuwa ni kina nani, lakini jambo hili lilitokea kwa sababu Qur'ani imetuelezea kwamba kuna watu walikuwa na shamba, isipokuwa yasemwa tu habari kwamba kuna watu walikuwa na shamba lao. Baadhi salaf wanasema ni ahlul Yaman, lakini haijathibiti kwamba, na Ibn Kathir ametaja aqwali Ibn Jarir, wanasema walikuwa ni watu katika watu wa al-Yaman. Tena wakataja mpaka kijiji walipokuwa wakiishi na umbali kutoka Sanaa mpaka kijiji hicho, wanasema maili 6 mpaka hapo kwenye hicho kijiji. Watu hawa walikuwa wana shamba, na pia wanasemekana ni watu katika watu katika Mahabasha. Asili ya jambo hili kwamba baba yao aliwaachia wao shamba, na baba yao alikuwa katika ada yake ni mtu mkarimu. Siku kutaka kuvuna ashapanda mazao yake, kama ni shamba la zabibu au kama ni shamba la mazao fulani, kama ni ngano, siku akitaka kuvuna awaita na majirani zake wote, jamani maskini twendeni.
Nakwenda kuvuna leo. Kwa kila mmoja avune nguvu yake. Utakachokivuna peleka nyumbani kwako. Kwa watu wanaingia shamba wanavuna, chake anachukua peleka nyumbani kwake, na wale waliovuna wapeleka majumbani mwao. Ilikuwa ni ada kwake kufanya hivyo. Kwa hiyo hawa watoto wakaona, baba yetu ilikuwa ahmaq, kwa mpumbavu, anatumia mali yake ovyo. Kwa nini anawagaia mafakiri kwa kiasi hiki? Na mafakiri washazoea kwamba siku za kuvuna zikifika wataitwa. Hao siku ya mavuno imefika, wakaambizana wale watoto, sasa sisi tutakwenda kuvuna wakati wa asubuhi, hali ya kuwa ni wenye kurauka asubuhi kabisa. Tena wakasema, wakaenda wakawa hawasemi insha Allah, kama alivyosema msemaji, abuka lana ghaithun kunna na'ishu bisaibihi wa anta jaradun la tubqi wala tadharu. Baba yako kwetu sisi ni mvua, tulikuwa tukiishi katika mumbu wake, katika maji yake, lakini wewe umekuwa ni nzige, la tubqi wala tadhar, hubakishi wala husazi kitu, vyote ujilimbikizia mwenyewe. Kwa hiyo anasema Allah, fatafa alaiha taifun, kikalizungukia shamba hilo usiku, chenye kuzungukia usiku, yani likawafikia wao balaa. Fatafa alaiha taifun, kikawazungukia juu yao, au kikawazungukia shamba hilo, kikalizungukia shamba hilo usiku. Lakini maana asema fatafa, fatafa alaiha taifun, kikalizungukia shamba hilo usiku. Taifun, chenye kuja usiku, min rabbika, kutoka kwa Mola wako. Wa hum naimun, na hali ya kuwa wao ni wenye kulala. Kwa maana kwamba asabatuhu afatun samawiyatun biamri llah, au asabatha afatun samawiyya, shamba hilo likapatwa na balaa kutoka mbinguni, biamri llah. Wa hum naimun, na hali ya kuwa wao ni wenye kulala. Fa asbahat, likawa shamba kasarim, kama usiku wa giza, kallaili lbahimi, shamba lote likawa jeusi, lihtiraqiha wa shiddat sawadiha, kwa sababu ya kuungua kwake, pengine ilipiga radi au kitu gani likaunguza kila kitu. Fa asbahat kasarim, likawa shamba lile ni kama usiku wa giza. Wao usiku wamekaa vikao vyao, kesho asubuhi tuamke mapema kabisa twende tukavune. Wakapanga pale, hawakusema insha Allah, lakini lengo lao ni kuwazuia maskini kama tutakavyoona. Wao wapanga na Allah subhanahu wa ta'ala wapangia jambo. Wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Fatafa alaiha taifun, kikalizungukia shamba hilo usiku, chenye kulizungukia, yani likafikwa na balaa kutoka mbinguni, min rabbika, kutoka kwa Mola wako. Wa hum naimun, na hali ya kuwa wao ni wenye kulala. Fa asbahat, likawa shamba hilo kasarimi, ni kama usiku wa giza. As-sarim kallaili albahib, lihtiraqiha, kwa sababu ya kule kuungua kwake, wa shiddat sawadiha. Fatanadau musbihin, sasa asubuhi ilipofika wakaitana hali ya kuwa ni wenye kurauka asubuhi. Fatanadau, wakaitana, inada ba'dhum ba'dha, wakaitana musbihin, hali ya kuwa ni wenye kurauka asubuhi. Anighdu, jumla tafsiria, anighdu ay bakiru, anighdu kwamba nendeni mapema, nendeni kwenye shamba lenu. Anighdu ala harthikum, nendeni kwenye shamba lenu. In kuntum sarimin, mkiwa nyinyi ni wenye kuvuna. Nendeni mapema, nendeni kwenye shamba lenu mkiwa nyinyi ni wenye kuvuna. Mkiwa mnataka kuvuna, tokeni mapema, raukeni. Fantalaqu, wakenda. Wahum yatakhafatun, na hali ya kuwa wao wananong'onezana. Fantalaqu ay dhahabu halan wahum yatakhafatun, jumla halia.
Hala kaunihim yatanajawna, hali ya kuwa wao wananong'onezana. Alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskin, an mufassira wala nahiya, waljumlatu tafsir liqawli yatakhafatun. Alla yadkhulannaha alyawma, kwamba asiingie hii leo, alaikum, kwenu nyinyi, miskinun, maskini yoyote, asiingie mtu yoyote le, maskini yote asiingie hapa. Kwa twende tukavune, tulete mali yetu kwenye maghala yetu, tutatumia wenyewe. Sisi ndio tumelima bwana, mali ya baba yetu, kwa nini tuwaingize hao? Waghadau, wakaondoka asubuhi na mapema. Waghadau alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskin, kwamba asiingie hii leo kwenu nyinyi maskini yoyote. Alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskinun, kwamba asiingie hii leo kwenu nyinyi maskini yoyote. Waghadau ala hardin, wakaondoka asubuhi na mapema kwa maazimio. Ala hardin, kwa maazimio. Bilquwati walqasdi walman'i walghadab. Ala hardin, kwa maazimio ya kuwanyima maskini. Qadirin, wakidhani wao wanao uwezo. Waghadau, na wakaondoka asubuhi na mapema. Ala hardin, kwa maazimio ya kuwanyima maskini, kwa maazimio ya kuwanyima maskini. Ala qasdi man'i alfuqara'i musammimina ala man'ihim haqqahum. Ala hardin, kwa maazimio ya kuwanyima maskini. Qadirin, wakidhani wanao uwezo. Waghadau ala hardin, na wakaondoka asubuhi na mapema kwa maazimio ya kuwanyima maskini. Qadirin, wakidhani wanao uwezo. Qadirin, wakidhani wanao uwezo. Falamma raauha, basi walipoliona, wakati walipoliona shamba lao, yani falamma raauha, wakati walipoliona shamba lao, qalu inna ladallun, wakasema hakika sisi tumepotea, hili si shamba letu, tumepotea njia, siko huku, taihun, falaysat hadhihi jannatana faqad dalalna at-tariqa, hili sio shamba letu, tumepotea njia. Walipothibitisha kwamba ndio shamba lao, wakasema bal nahnu mahrumun, wakasema baadhi yao, bal nahnu mahrumun, bali sisi ni wenye kunyimwa kwa sababu ya nia zetu mbaya, bali sisi ni wenye kunyimwa kwa sababu ya nia zetu mbaya. Mtu anaweza kunyimwa riziki kwa sababu ya uovu wake na kwa sababu ya nia yake mbaya. Mtu anaweza kunyimwa riziki akafungiwa mlango wa riziki kwa sababu ya nia yake mbaya. Bal nahnu mahrumun, wakasema bali sisi ni wenye kunyimwa kwa sababu ya nia zetu mbaya. Qala awsatuhum, qala awsatuhum, akasema mbora wao. Qala awsatuhum, akasema mbora wao, ay khairuhum. Qala awsatuhum alam aqul lakum, akasema mbora wao, je, sikuwaambia? Inaonekana katika vikao vyao kuna mmoja aliwaambia tusifanye hivyo, tufanye kama vile alivyokuwa baba akifanya, akiwajali maskini, akiwasaidia. Wakampinga, sema hapana, tusifanye hivyo. Sasa yule mbora wao akawaambia, alam aqul lakum, je, sikuwaambia kama tusifanye hivyo? Laula tusabbihun, basi msabihini Allah, mtakaseni Mola wenu. Laula tusabbihun, basi mtakasini Mola wenu. Harfu ya tahdhidh bimaana halla, kuna kubembeleza hapa na kuhimiza kwa rifqi. Basi mtakaseni Mola wenu, msabihini Mola wenu. Qalu, wakasema subhana rabbina, kutakasika na makosa kwa Bwana wetu. Inna kunna dhalimin, Hakika sisi tulikuwa ni wenye kudhulumu. Qalu, wakasema subhana rabbina, subhana rabbina, kutakasika na makosa ni kwa Mola wetu. Mola wetu ametakasika, hana makosa subhanahu wa ta'ala. Tanzihan li rabbina ani dhulm fima fu'ila bijannatina au fima fa'ala bijannatina. Inna kunna dhalimin, hakika sisi tulikuwa ni wenye kudhulumu. Baadaye mtu ndo anashtuka, subhana rabbina. Faaqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun, wakaelekea baadhi yao kuelekea baadhi nyingine wakilaumiana. Wewe hapo wewe, lakini ulichangia, wewe ulisema hivi. Kwani nani alianzisha mada hii? Alikutafuta shamba lishaungua, tafuta nani kaanzisha mada hii. Na hii ni hali ipo, utakuta baba pengine mzazi hiyo katika salah, katika birri, katika wema, ajitolea katika jambo la kheri, watoto wake wamuona mzee huyu kachanganyikiwa huyu, yatoa tu, watu wakija wapa tu. Kwa hiyo watoto wanangoja baba afe, tawaonyesha hawa hawapati kitu, lazima tudhibiti mali, tukusanye mali kwanza. Kumbe wanajiondoshia baraka. Kumbe ile mali alikuwa akipata baba yao ni wasita, yapita tu kwake ili anufaike na yeye na watu wengine wanufaike, njia tu. Sasa wao waona kwamba tuizibe njia hii, kumbe ndio wanazuia kile ambacho kilikuwa kinawajia wao. Kwa hiyo baraka katika mali yatoweka. Kitu cha kwanza hawataelewana kwanza wenyewe kwa wenyewe, wataanza kulaumiana, mara sio mama yake huyu kasema hivi, mara mama yake yule ataka hivi, mara sijui mke wake hivi. Vita vinaanza baina ya watoto hawa hapa, wakaanza kulaumiana wenyewe kwa wenyewe. Faaqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun, wakaelekea baadhi yao kuelekea baadhi nyingine wakilaumiana. Qalu, wakasema ya wailana, ole wetu, yani maangamivu ni yetu, ya halakana, ye kuangamia ni kwetu. Wa hadha nidau yuradu bihi tahassur, nidaa hii inakusudiwa tahassur, yani kusikitika. Inna kunna taghin, hakika sisi tulikuwa ni wenye kuchupa mipaka. Hakika sisi tulikuwa ni wenye kuchupa mipaka, tumevuka mipaka. Kitendo cha sisi kuwazuia mafakiri, sisi ni taghin, ay mujawizina alhadd fi mukhalafati amri llah, wenye kuvuka mipaka katika kukhalifu amri za Allah, wa man'i alfuqara'i haqqahum, na kuwazuia mafakiri haki yao. Na katika mambo makubwa ambayo mzazi atakiwa ahusie watoto wake ni matumizi mazuri ya mali, lakini kwanza dini ndio itawaongoza katika hilo. Waache ubakhili na kuwafundisha ukarimu ni katika mambo makubwa kabisa ambayo yanaleta fadhila na baraka katika familia. Lakini kuwafundisha watoto wako ubadhirifu katika mali, ni matumizi ya ovyo yasiyokuwa na faida, na uchoyo, na uchoyo. Na siku zote mwanadamu ameumbwa kutoa kwa namna yoyote ile atakayokuwa. Kuna watu hutoa katika, akipata hutoa katika kheri, akiwasaidia watu na mambo yale ambayo yanaleta manufaa katika mujtama. Wako watu wa namna. Na kuna watu ni mabakhili, hawatoi kwenye njia hizo, lakini wana njia zao za kutoa. Anaweza kutoa mali katika kitu cha kipumbavu, mali ikaenda ikawa ni matumizi yake ya kipumbavu tu, lakini matumizi hayo ni kama matumizi ya kibepari katika taratibu zao za kiuchumi. Watakiwa wewe utumie mali, pale unapotumia mwingine asinufaike nayo. Kwa hiyo wanakusanya pesa zikiwa nyingi, sasa pesa zitakuwa nyingi, tutie kwenye vita, kuzipeleka kwenye vita, watu wapigana, wauana. Kwa hiyo wale watu hawanufaiki nazo, lakini zaua tu, na huko wanatoa tu, wanatoa ili zipumue kwanza, kwa sababu vibubu vimejaa. Vikishapungua wanazuia, wanakusanya tena.
Kwa hiyo wale wanaopelekewa hawanufaiki nazo. Sasa ndivyo watu wengine walivyo, anaweza kutumia mali nyingi sana kwa mambo ya kipumbavu kabisa. Mtu ana mali, kajenga nyumba, wala hazikai yeye. Pengine wakakaa mahawara, wakawa walevi, wakakaa watu wa ovyo. Kajenga nyumba na magari, watu wengine wanatumia na yeye anatumia, mara katumia hili, utapanda magari mangapi kwa wakati mmoja? Sawa, kesho leo toka na hili, kesho na lile na lile, haujakatazwa. Lakini je, umemfanyia nini Mola wako? Kitu gani umekifanya kwa ajili ya Mola wako? Ukaa nyumba nzuri, kipando kizuri. Je, ushajenga hata msikiti kwa ajili ya Allah? Msikiti uliojenga ulingana na nyumba yako kihadhi na mahari na kila kitu. Sasa hiki unachokijenga kama ni msikiti au ni madrasa au ni wakfu umeutoa kwa ajili ya khairi, hiki ndio chako, hiki kitakachokunufaisha ukishakufa tu. Hapo ukiwa hai na ukifa tu, akaunti yake inaendelea. Hivi vingine hivi ulivyoviwekeza, pengine wajengea mume mwenzio wamjengea. Ndio hivyo, pengine wajenga wamjengea mume mwenzio atakayekuja kumuoa mkeo wewe ukifa. Alafu mkeo akampenda sana yule mume kuliko alivyokupenda wewe, kwa sababu wewe ulikuwa huna muda naye. Wewe kazi kuzunguka tu, watafuta tu. Kwa hiyo yeye sasa amepata nafasi, ametulia, amekaa kwenye sofa lako pale, leta maji baridi, leta kwenye friji, aagiza pale. Na mkeo akampenda sana, akaona kwamba tangu mimi nimeolewa miaka 20 30 sijawahi kupata mume kama huyo, na amekaa kwenye nyumba yako. Hivi ndio dunia. Na watoto wakamuita anko, baba, na wakaona kwamba naye anawajali, akaita, atawapatiliza, atafanya hivi. Kwa hiyo wajenga nyumba, lakini pengine wamjengea mume mwenzio mtarajiwa, sio utafumba macho eda sitaisha. Akaja akaoa mtu usiyemtarajia. Lau kama sio kwa akhera mnaweza kupigana ngumi, lakini Allah ataondosha vile vifundo baina yenu. Kwa hiyo hali iko namna hiyo. Sasa watu watakiwa wafundishwe jambo hili, watu wafundishwe watoto wao mambo kama haya. Dunia si kitu, ni pumzi tu, fufu zikiisha hizi khalas, umeisha na wewe, jambo lako limekwisha. Sasa angalia zile tundu zinazopita pumzi kuingia na kutoka, yani zikiziba khalas, umeisha wewe. Haya, tusiende sana huko, lakini ndio sababu pia sisi kusoma. Sasa hawa watoto walijifundisha ubakhili, wana roho mbaya kwa ufupi, wakaacha maslaki ya mzee wao wakaingia katika ubakhili na roho mbaya. Sasa jambo lishaharibika, ndio warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya wailana, qalu, wakasema ya wailana, maangamivu ni yetu, ole wetu. Inna kunna taghin, hakika sisi tulikuwa ni wenye kuchupa mipaka. Asa rabbuna an yubdilana khairan minha, asa Mola wetu, huenda Mola wetu akatubadilishia sisi shamba lililo bora zaidi kuliko hili. Huenda Allah akatubadilishia shamba jingine tukapata zuri hapa hapa duniani, Khairan minha, lililo bora, lililokuwa zuri, bora zaidi kuliko hili. Inna ila rabbina raghibun, hakika sisi kwa Mola wetu ni wenye kujipendekeza. Fi al-afwi talibuna alkhair, sisi ni wenye kujipendekeza kwa Mola wetu. Asa rabbuna, asa Mola wetu, yani huenda Mola wetu ayubdilana khairan minha, akatubadilishia sisi shamba bora lililo bora zaidi kuliko hilo. Inna ila rabbina raghibun, hakika sisi kwa Mola wetu ni wenye kujipendekeza. Kadhalika aladhab, kama hivyo zinakuwa adhabu. Kadhalika aladhab, kama hivyo zinakuwa adhabu. Ay mithlu hadha aladhab alladhi adhaba Allah bihi ashab aljanna fi dunya, bas adhabu Allah liman asahu. Mfano wa hivyo alivyowaadhibu watu hawa wenye shamba hapa duniani, ndivyo inavyokuwa adhabu ya Allah kwa anayemuasi. Allah akamnyima kheri, akafuta kheri katika moyo wake, akapata adhabu, akaondoshewa baraka katika mali yake, Akaikosa mali yake, ikaangamia mali yake. Hivi ndivyo adhabu inavyokuwa. Wala adhabu al-akhirati akbar, na adhabu ya akhira ni kubwa zaidi. Alwawu lilistinaf. Wala adhabu al-akhirati akbaru, na adhabu ya akhira ni kubwa zaidi. Lau kanu ya'lamun, lau kama wangekuwa wanajua, lau wangelikuwa wanajua. Ma asau amra Allah. Kwa lau hapa ni shartia na jawabu ya sharti ni mahdhuf, yadullu alayhi siyaq, ay law kanu ya'lamuna ma asau amra Allah, lau wangelikuwa wanajua wasingeasi amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutafuta sehemu kusimama, nadhani hapa patafaa. Nasema hapa patafaa, tutakuja kuanza inna lilmuttaqina inda rabbihim jannatin na'im afanaj'alu almuslimina kalmujrimin, mpaka mwisho wa sura insha Allah. Nasallallahu lana wa lakum alafia wassalama. Allah ajalie kuwa ni katika ambao wanakisoma kitabu chake na kukifahamu maana yake na kuzizingatia aya zake, tukawaidhika kwa Qur'an. Afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun aw amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun afa aminu makra Allah fala ya'manu makra Allah illa alqaumul khasirun. Katika aya hii kuna aya Qur'ani zimekusanya qasas wa darb al-amthal, kwa sababu lengo ni itibari, kupata mazingatio. Na katika sunna za Allah subhanahu wa ta'ala na utaratibu wake ni kuwajaribu waja wake kwa kuwapa neema na kuwapa misiba. Kila unapofunguliwa katika neema ndivyo unavyofunguliwa katika milango ya mitihani. Ukiwa na watoto 10 basi tarajia misiba zaidi ya 10, ima watakufa, wataumwa, watapata, sababu tayari umeneemeshwa kwa hilo. Kwa hiyo kile unapofunguliwa katika neema ndivyo zile sehemu za mitihani zinavyokithiri, na hivyo hivyo kile unapofunguliwa katika mali mitihani inavyokithiri, kile unapoongezewa katika umri hivyo hivyo mitihani inakuwa mingi. Kwa hiyo hilo lazima ulitarajie mwanadamu. Haya, ili baki nalo kwanza kwa sababu wakati umeisha. Kadhalika al'adhabu wala adhabu al-akhirati akbar law kanu ya'lamun. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.